Msafara wa kwenda Namtumbo DC, ufuatiliaji wa elimu, ufuatiliaji wa KPI na mkurugenzi wa elimu Ofisi ya Rais TAMISEMI Mwalimu Kayombo.
Habari za hapa. Sawa sawa. Habari za leo. Habari za leo. Salama.
Naomba kamati ya ujenzi tujitambulishe kwa majina tuliopo.
Kwa majina naitwa Nuru Hilary Kombo, mwenyekiti wa ujenzi.
Hassan Njovu, mjumbe wa kamati ya ujenzi.
Nashukuru. Kamati ya pili, kamati ya manunuzi, naomba tuliopo tujitambulishe kwa majina.
Naitwa Hamisi Sudi, mwenyekiti wa kamati.
Kamati ya tatu ya mapokezi.
Na mabweni yale ndio yalikuwa bado. Alafu jengo la utawala na bwana. Ile ahadi ya kukamilisha ilikuwa tarehe ngapi?
Ahadi ya kukamilisha
Hata ilikuwa tarehe 6 mwezi wa ambayo ni leo. Sema tayari milango inakuja na nini? Sasa hii kazi ndio tayari.
Bado
Naibu katibu mkuu alikuja hapa na mara mwisho mkaniambia tarehe 26 mwezi wa 4 tutakamilisha. Nikiwa hapo chini umeniambia limekamilika. Tunapanda ngazi halijakamilika.
Yaani nasema nilisema kwamba
So umesema bwana bado finishing tu kumalizia malizia rangi, halafu tutaleta milango ili kufunga funga. Tunapopanda juu jengo bado.
nilisema skimming. Wakafanya skimming, ndio skimming.
Sasa skimming si ndio hiyo wanayofanya hii. Sasa hapo chini hapo kwenye ngazi hapo ni skimming pia. Si bado hata nani tiles bado hamjaweka. Unaitwa nani mhandisi?
Hata Magesa.
Malisa Magesa.
Magesa ndio.
Sasa mbona unanidanganya kiongozi Magesa? Kwa nini sio mkweli? Kwamba unapotoa taarifa kwamba tuko kwenye skimming kwenye hili eneo la chini, lakini kule juu bado hakujakamilika, tiles bado, hiki bado. Tunataka kuchukua wanafunzi wa kidato cha 5. Afisa elimu, si ndio hivyo?
Naam kiongozi. Naam.
Tumeshatoa maelekezo, tumefanya ufuatiliaji na mnatuona tunakuja mara kwa mara kwa sababu tumekabwa. Ndugu mkurugenzi, tumekabwa. Tuna wanafunzi waliofaulu kuingia kidato cha 5 192,000. Nafasi tulizonazo za kuingiza wanafunzi ni 76,000. Tuna 116,000 hawana pa kwenda. Kwa hiyo tunataka majengo haya, kwa maana shule hizi zichukue kidato cha 5. Ukitudanganya kwa namna yoyote tunatoa kwenye line. Sasa tuchukuliane hatua, unanidanganya?
Labda samahani kwa jinsi namna
Mkurugenzi, unajua mimi niko serious, sio kama nimekuja kutembea kucheza. Unapotoa taarifa utoe taarifa za kweli na ujue kwamba niko serious, niko kazini. Sawa ndugu yangu mhandisi?
Sawa.
Hey, sasa uniambie kwa sababu tarehe 26 ni leo. Niliyekuja tukakubaliana nilikuwa ni mimi, na halafu tarehe 26 ni leo na nimefika. Tatizo lilikuwa ni nini sasa isifikie kwenye hali kubwa zaidi?
Changamoto imekuwa ni material imekuwa akiisha sasa process ya kuleta material mengine inakuwa nachelewa.
Tatizo lilikuwa ni mvua tena au ni PMU au ni nani? Kwa sababu bwana aliniambia hakuna shida kabisa, ukiondoa mambo ya mvua haya yalikuwa yanaleta shida kuingia huku, sasa hakuna tatizo. Si ndio afisa elimu?
Ni kweli mkuu.
Au na wewe ulikuwa unamdanganya?
Hapana mkuu. Kwa maana ya safari kwenda kusupply hizi marumaru mwanzo alipokachukua mzigo wake akawa ame step down, tukatafuta mtu mwingine. Kwa hiyo ikatuchelewesha karibu wiki 3.
Kwa nini ulikuwa utoe taarifa kama jengo hili bado halijakamilika mpaka tarehe 26 leo halijakamilika? Kwa nini kutoa taarifa afisa elimu mwenzangu? Maana tarehe 26 hii ulikuwa unaikumbuka. Sasa mimi mpaka nakuja hapa, kwa nini hujanipa taarifa kwamba bwana huku mkuu, hata kama unakuja lakini huku jengo halijakamilika, majengo yote bado?
Kiongozi, ungependa kutoa taarifa, lakini kwa ujumla wako sawa, tuna mhandisi na mafundi tunao site kila siku.
Okay.
Shida mara nyingine unaweza kutoa kwamba leo kifaa hiki kipo, kingine kiko Labda kiko on transit nakuja site. Mwisho wa siku coordination
Afisa elimu unaijua hii hali? Kaimu afisa elimu wa mkoa.
Tulipita hapa juzi tu na rasi na tukatoa maagizo kwamba ni kazi iendelee na kuna marekebisho pia tuwaelekeza
na rasi.
Mliwaelekeza.
ndio.
Lakini wewe hujatupatia taarifa
Maana walinani waliahidi kwamba ujenzi unaendelea. Sasa
hii, lakini si tulikubaliana tarehe 26.
maana ni
Unajua nyinyi mnageuka geuka.
maana tu
Tulikubaliana tarehe 26 mwezi wa 4, siku ya Muungano, jengo limefanya nini? Yaani majengo yote yameisha. Na mimi nikasema leo lazima nifike. Si ndio tarehe 26 kazi yetu ya siku ya Muungano ndio tunaifanyia hapa hapa leo.
ilikuwa ni
Bahati nzuri tuko na mkurugenzi wetu. Bwana Mafuru.
naam,
Hii sio sawa. Hii sio sawa. Mlipaswa mnipe taarifa, mniambie kwamba tarehe 26 bado.
ilikuwa ni wiki kama mbili zilizopita. Kwa hiyo tulitarajia kwamba maagizo tuliyotoa watakuwa wameenda hatua, kwa sababu ujenzi unaendelea.
Okay, hebu tuende kwenye maeneo mengine. Hili bwalo hili maana lipo kwenye hatua hii ya kwenye lenta, na tunachukua wanafunzi mwezi wa 7. Sasa mimi kwa kweli hapa siwezi kusema chochote tena, siwezi kusema chochote. Ninyi muendelee, napeleka taarifa kwa viongozi kwamba Namtumbo bwana, ile ya tarehe 26 imefeli. Sasa tutapata maelekezo, lakini vinginevyo inabidi muendelee sasa kusimamia utekelezaji wa huu mradi ukamilike, kwa sababu hapa lazima wanafunzi wa kidato cha 5 waingie, lazima.